Hatimaye wabunge kadhaa wajeruhiwa baada ya basi lao kugonga lori. Wabunge kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa katika ajali iliyotokea maeneo ya Mbande Kongwa asubuhi ya Disemba 6 mwaka 2024 baada ya basi lililokuwa limewabeba kugongana na lori la mizigo. Aidha, majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa hospitali ya Uhuru na hospitali ya Benjamin Mkapa zilizopo mkoani Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye kurasa za mtandao wa Bunge, basi hilo lilikuwa limewabeba wabunge wanaoelekea Mombasa, Kenya kushiriki mashindano 14 ya wabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye wabunge kadhaa wameripotiwa kujeruhiwa katika ajali iliyotokea maeneo ya Mbande Kongwa asubuhi ya Disemba 6 mwaka 2024 baada ya basi lililokuwa limewabeba wabunge hao kugongana na lori la mizigo. Askari wa TANAPA watuhumiwa kumuua mfugaji wa ng'ombe. Gigangu Mandangu mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kitongoji cha Ipota katika kijiji cha Ikuba, tarafa ya Mpimbwe, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, ameuawa kwa kupigwa risasi na askari TANAPA katika kijiji hicho wakati akichunga ng'ombe zake. Wakizungumza na wanahabari kuhusu tukio hilo, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamedai Gigangu alipigwa risasi wakati akikimbia kuwakwepa askari hao waliomkuta akichunga ng'ombe zake. Alipoulizwa juu ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa Kasta Ngonyani amesema tunawashikilia askari wawili wa TANAPA kwa tuhuma za mauaji yaliyotokea katika msitu wa WMA. Askari walipiga risasi juu ili kujilinda, ndipo risasi moja ikatua kwa mfugaji. Ni taarifa kutoka Mpimbwe. Hatimaye Gigangu Mandangu mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kitongoji cha Ipota katika kijiji cha Ikuba, tarafa ya Mpimbwe, halmashauri ya Mpimbwe, ameuawa kwa kupigwa risasi na askari TANAPA katika kijiji hicho wakati akichunga ng'ombe zake. Wanafunzi waliofukuzwa shuleni kisa wazazi wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema warudishwa shuleni. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nkasi Alfa Asani amesema wanafunzi 9 wa shule ya msingi Izinga waliofukuzwa shuleni kwa maelekezo ya mkuu wa shule ikidaiwa wazazi wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamerudishwa shuleni leo Desemba 6 mwaka 2024. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi hiyo inasema kuwa wamebaini walimu wakuu waliosimamisha shule wanafunzi hao na kuwataka wazazi wao watafute shule nyingine na sio kuwafukuza shuleni kama ilivyoripotiwa hapo awali katika mitandao ya kijamii. Aidha, ameendelea kusema kuwa uamuzi wa kuwasimamisha wanafunzi hao au kufuata utaratibu wa miongozo ya wizara na wanafunzi waliosimamishwa shule hawakuwa na kosa lolote la kinidhamu. Ni taarifa kutoka Nkasi. Hatimaye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nkasi Alfa Hassani amesema wanafunzi 9 wa shule ya msingi Izinga waliofukuzwa shuleni kwa maelekezo ya mkuu wa shule ikidaiwa wazazi wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamerudishwa shuleni leo Desemba 6 mwaka 2024. Hatimaye jeshi la polisi latoa kauli, tulikuwa tunamtafuta mtuhumiwa Emmanuel na sio Lusako. Jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa kuhusu video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha watu wanaojitambulisha kuwa ni askari polisi kuvamia ofisi ya taasisi ya Reach Out Tanzania zilizopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo Alphonse Lusako Disemba 5 mwaka 2024. Taarifa imeeleza kuwa askari hao walifika eneo hilo kwa lengo la kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta ambaye awali alikamatwa na baada ya kukamatwa na kudhaminiwa aliruka dhamana kwa muda mrefu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa kuhusu video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha watu waliojitambulisha kuwa askari polisi kuvamia ofisi ya taasisi ya Reach Out Tanzania zilizopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo Alphonse Lusako Disemba 5 mwaka 2024. Hatimaye watu 7 wakamatwa kwa kutishia kumuua katibu kata wa Chama cha Mapinduzi CCM. Jeshi la polisi Njombe linawashikilia watu 7 kwa kosa la kutishia kuua kwa maandishi katika kijiji cha Ngerenge Disemba 5 mwaka 2024. Imeelezwa watuhumiwa walibandika mabango kwenye maeneo tofauti tofauti ya kutishia kuua katika ofisi za serikali.
Watu waliotishiwa ni pamoja na Joseph Mapunda mwenye umri wa miaka 60, mwenyekiti mchaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wengine ni Yusufu Stetano mwenye umri wa miaka 50, mtendaji kata wa Luhui, Colina Michael, mtendaji wa kijiji cha Ngelenge, na Fenatus Michael Mgaya, katibu kata wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Luhui. Ni taarifa kutoka Njombe. Hatimaye jeshi la polisi linawashikilia watu 7 kwa kosa la kutishia kuua kwa maandishi katika kijiji cha Ngelenge Disemba 5 mwaka 2024. Imeelezwa watuhumiwa walibandika mabango kwenye maeneo tofauti tofauti ya kutishia kuua katika ofisi za serikali za mitaa. Hatimaye watu 6 kizimbani kwa kosa la kutaka kumteka Tarimo. Watuhumiwa 6 wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni kituo jumuishi cha utoaji haki Disemba 6 mwaka 2024 wakituhumiwa kutaka kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo katika eneo la Kiluvya wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Waliofikishwa mahakamani ni Bato Bahati Tawe, Nelson Emusa, Anita Amfredi, Temba Isaac Mwaifuani, Fredi Kijuma Masatu na Benki Daniel Mwakalebela. Itakumbukwa Desemba 4 mwaka 2024 jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liliokamata watu 8 waliotuhumiwa kutaka kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo katika eneo la Kiluvya Ubungo, Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne akiongea na waandishi wa habari alisema watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti katika mikoa ya Dar es Salaam, Ruvuma na eneo la Mbingu Mlimba mkoani Morogoro. Pia lilipatikana gari aina ya Toyota Laum ambayo lilitumiwa wakati wa tukio hilo, huku ikitumia namba isiyo halisi T237 EGE, na baada ya ufuatiliaji kufanya imefahamika namba yake halisi ya gari hilo ni T237 ECF. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watuhumiwa 6 wamefikishwa katika mahakama ya wilaya Kinondoni kituo jumuishi cha utoaji haki leo Desemba 6 mwaka 2024 wakituhumiwa kutaka kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo katika eneo la Kiluvya wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Hatimaye ugonjwa usiojulikana waua watu 25 huko DR Congo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza jana Disemba 5 mwaka 2024 kuwa iko katika tahadhari ya juu kutokana na kuzuka kwa ugonjwa usiojulikana ambao umekwisha sababisha vifo vya watu kadhaa ndani ya muda zaidi ya mwezi mmoja. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa waziri wa afya nchi hiyo Samuel Rogers Kamba amewaambia waandishi wa habari mjini Kinshasa kuwa mamlaka iko macho na kwamba wanafuatilia mlipuko wa ugonjwa huo kwa ukaribu zaidi. Waziri huyo ameendelea kusema kuwa wamehesabu miili ya watu 27 katika vituo vya afya waliofariki kutokana na ugonjwa huo ambao unasababisha dalili zinazofanana na mafua makali ambazo ni homa, kikohozi na maumivu ya kichwa. Ugonjwa uligunduliwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2024. Hadi sasa umekwisha ripotiwa zaidi katika eneo la Panzi, takriban kilomita 700 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Kinshasa. Waziri Kamba ameendelea kusema kuwa watu wengine 44 wameripotiwa kufariki pia, lakini wameweka bayana kuwa huenda vifo hivyo vinatokana na sababu nyingine, sio ugonjwa huo. Ni taarifa kutoka huko DR Congo. Hatimaye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza Disemba 5 mwaka 2024 kuwa iko katika tahadhari ya hali ya juu kutokana na kuzuka kwa ugonjwa usiojulikana ambao umekwisha sababisha vifo vya watu kadhaa ndani ya muda wa zaidi ya mwezi mmoja.